Huyo Azamu nani?
Huyo ana akili timamu?
Wewe unaona.
Ana akili timamu? Ana akili timamu?
Huyo ganda tu kwa sababu Azamu, nakwambia Azamu, nikwambie.
Ana akili timamu? Wewe unavyoona huyo ana akili timamu? Hilo swali lake auliza, ana akili timamu?
Nikwambie Azamu imezaliwa, huyu bado mkubwa hivi, si umeelewa?
Wewe Yanga imezaliwa huko wapi?
Kabla aje baba. Kabla Azamu haijazaliwa huyu alikuwa wapi?
Yanga imezaliwa huko wapi? Wewe Yanga imezaliwa huko wapi?
Yaani hawa Simba wawasi, hawa wote Simba.
Yanga imezaliwa huko wapi?
Ni mkubwa hivi hivi.
Ukubwa nini? Wewe Yanga imezaliwa upo?
Nchi Yanga.
Wewe umezaliwa Yanga, wewe umerithishwa.
Sawa.
Yaani wewe Yanga hujaipenda.
Na wewe nani?
Umeelewa? Yaani wewe
Wewe nani?
Mbona muulize swali?
mapenzi yako.
Wewe nani?
Mapenzi yako wewe hajachagua kuipenda Yanga.
Wewe Azamu umeikuta ulikuwa nani?
Wewe umelisi timu. Sijui umeelewa sijui.
Wewe ulikuwa nani?
Yaani wewe timu umelisi.
Kwa sababu
Wewe timu hujaipenda.
Kwa hiyo hapa
Umeelewa sijui?
jamani, nikwambie, huyu Azamu kaikuta kabla Azamu haijawa alikuwa wapi?
Haya mapenzi ya kulisi. Wewe mapenzi uliokuwa nayo ya kulisi.
Muulize kwanza.
Umeelewa sijui?
Huyu Azamu
kaulize kwa
Hiyo.
ina miaka 12, sio manake? Huyu ana ndevu kama hivi.
Kwa hiyo wewe kwa hiyo ulikuwa ni yako Azamu iwepo.
Alikuwa wapi? Muulize alikuwa wapi? Yaani huyu Simba wa wapi?
Au kubaliana na huyu kama ni
Huyu Simba wa wapi?
Simba si ndio wale wale akina nyinyi?
Mbona huyu Simba wa wapi?
Hawa nikwambie kitu kimoja ndugu mtangazaji.
Simba ya Azamu ana mtu kama huyu.
Miaka 100 sasa hivi naongea nawe miaka 100.
Umempata wapi?
Miaka 100. Unajiuliza swali hivi wanaovaa jezi za njano na kijani na wanaovaa jezi nyekundu wana akili? Nchi hii haina medali ya ubingwa wa kafu miaka 100. Hivi wewe kweli inakuingia akilini hiyo? Hiyo ina make sense kwako wewe? Miaka 100. Hivi wewe leo hii upo kwenye hii media au sio bana unafanya kazi. Usiwe na potential yoyote, miaka yote uko pale pale tu.
Dada, mimi naomba nimuulize swali.
Kampuni itakuondoa maana huna uzalishaji wowote.
Mimi naomba nimuulize swali.
Ngoja tuwasikilize.
Yeye mwenyewe shoka moja mbuyu chini. Hiyo klabu bingwa hiyo. Tumembeba tumeweka mgongoni.
Umembeba nani? Wewe umembeba nani?
Dakika pigwa shoka moja mbuyu chini.
Wewe hakuna uliombeba.
Timu sina hii timu sina radhi.
Umesikia? Hizo kanuni ndio hapo. Sasa wewe mbona hujachukua?
Timu haiendi.
Kuna nini?
Ina radhi.
Hujachukua.
Radhi ipi?
Timu ina radhi. Ina kila kitu lakini haiendi.
Azamu mabingwa mbili.
Kwa nini?
Kwa nini?
Ndio ina radhi. Kwa nini isiende?
Lazima nini? Lazima nini?
Azam leo anafungwa.
Na leo wamesema
Kwa nini isiende?
Azam leo anafungwa. Azam leo anafungwa.
wanawafunga.
Mie nitautamaziwa.
Mbili.
Mimi naomba nimuulize swali.
Wanifunge hawa? Hivi Yanga wanifunge mie, wana timu hawa?
Bwana mtangazaji.
Timu yenyewe au huyo?
Mimi nauliza swali.
Angalia hiki chuma kinajiita shetani hiki chuma. Hiki chuma kinajiita shetani.
Yaani huyo?
Kuna kufaulu hapo.
Mimi namuuliza swali. Mimi naomba nikuulize swali. Naomba unitaje za Tanzania ambazo zimechukua ubingwa mara nyingi. Ni timu gani?
Ubingwa gani? Ubingwa gani?
Wa humu ndani.
Ubingwa gani utaje? Utaje.
Wa ligi ya ndani.
Taja. Umeona sasa? Yaani ubingwa huo ndio huo huo. Miaka nenda rudi ubingwa Simba na Yanga mwaka ukianza wanashiriki makombe sio zaidi ya 6 mpaka 7. Umeelewa sijui? Lakini kombe wanaochukua mawili au moja. Ligi Kuu Tanzania Bara, kombe la shirikisho. Basi ila makombe mengine yote na hata anaposema hapo miaka.
Mimi nauliza swali. Ili ufurahi inabidi timu yako ilete makombe mara nyingi. Huyu Azam inamfurahisha nini?
Kwa
Alafu
mimi namjibu kama ifuatavyo. Ila bahati nzuri au mbaya, jibu langu linakuja kwa swali. Yaani swali ndio linakuwa jibu.
Twende.
Ataje kombe ambalo anajua Simba au Yanga wamewahi kuchukua afu Azam hajachukua. Alitajia hapa. Akilitajia hapa, mimi tunanunua kisu hapa bana chinja damu zinaonekana. Hapa hapa.
Bwana.
Akilitaja kombe ambalo Simba au Yanga, usitaje makombe ya Dex.
Mimi nakutajia. Mimi nakutajia.
Usitaje makombe ambayo Azam hakuwepo.
Vipi?
Umeelewa?
Taje.
Asitaje makombe ambayo makombe ambayo Azamu hakuwepo tuyataje.
Wao wamesema makombe
Bwana.
Ataje makombe ambayo yamekuwepo baada ya Azamu pia kuwepo.
Sasa nikwambie. Jamani nikwambie, Azamu yupo sawa bwana.
makombe gani?
Yanga kaifika finali shiriki sawa bwana. Huyu akafika wapi?
Nini?
Anauza makombe.
Sasa amefika sahi upo vizuri mtangazaji.
Anauza makombe.
Mimi si kombe kufika finali maana yake nini?
Anauza makombe. Makombe gani ambayo Azam haja?
Kwenye rekodi ukisikia rekodi anayekumbukwa bingwa, sio umefika finali, umefika finali umechukua ubingwa.
Sijapiga hatua.
Hatua nini? Hatua nini? Yaani miaka 100 unajivunia kucheza finali shirikisho?
Hiyo wewe nataka nikemi ngapi?
Miaka 100. Nyinyi msio kama akili zenu zina matatizo.
Kwa nini?
Miaka 100 unajivunia kucheza finali?
Pamoja na wewe.
Wewe unapigwa kwenye mshono.
Kiufupi hapa tunazungumzia
Kwenye mshono pale pale.
Kwenye mshono gani?
Unapigwa kwenye mshono pale pale.
mchezo wa leo bwana. Wao wamesema kwamba leo lazima mshinde, lakini na wao wanasema lazima washinde. Ukiangalia na namna ambavyo Yanga wanacheza, Azam ambavyo wanacheza, nini ambacho unategemea labda kwenye mchezo wa leo wewe sasa?
Kwani nisikie nikwambie. Huyu bwana kama sina nikwambie.
Ataweza kuzungumzia kitaalamu.
Yaani huyu kama matangazo ya vifo sawa bwana, tunamrudia. Kama tulivyomrudia Simba. Tunapiga nje ndani. Sijui umenielewa? Ile Yanga sio kitoto, ile Yanga kuna ubingwa imeandaliwa. Ila hao hawezi kujua. Wale kaya shilingi 70, ile Yanga sio shilingi 70.
Mtihani.
Mtihani wako hapo hapo.
Na umesikia anasemaje? Unajua mimi nikwambia kitu ndugu mtangazaji, mimi
Wao subiri tu.
Dada.
nikwambia kitu.
Maliza, maliza.
Yaani ukisikia kanuni ya mpira inavyokuwa, ukitengeneza timu, hawa akina GSM, akina nani, akina engineer wanajitahidi kutaka kusogeza timu yao mbele. Lakini maskini ya Mungu soka la bongo limestaki. Na limestaki kwa sababu gani? Unajua kwenye maisha kuna vitu hivi viwili. Kuna kujua afu kuna riziki. Riziki inayohusu Simba na Yanga, Mwenyezi Mungu ashafunga. Yaani kwenye riziki hiyo sasa hivi hakipatikani kitu. Kama taifa inabidi lianze kuangalia riziki ya sehemu nyingine. Sijui umeelewa sijui. Lakini bahati mbaya nchi hii inang'ang'ania riziki zibaki zile zile. Simba na Yanga, Simba hatuwezi kutoboa, miaka itaenda, tutalalamika hapa, miaka itarudi kila siku mpaka ardhi Mwenyezi Mungu atakusanya dunia yake, ataifunga, kwisha habari. Lakini kwa Simba na Yanga hatufaulu nchi hii.
Shukrani sana.
Mr. Makamba Agent and Supplier ni wauzaji na wasambazaji wa bati aina zote. Utapata bati za mgongo mpana, mgongo mdogo, Vesa, Royal Roma na bati za kawaida, zikiwa kwenye mwonekano wa rangi mbalimbali kama vile nyekundu, kijani, damu ya mzee na nyinginezo. Na bati zote zimethibitishwa na TBS. Ukinunua na Mr. Makamba Agency, mzigo wako utafikishwa mpaka saiti. Mr. Makamba Agents and Supply ni mfalme wa wasambazaji.